Leo kupitia trending za MiniTalk tupo na hitmaker wa ngoma ya Commando au Mapopo. Mavokali ni kwamba ameingia ndani ya top 10 artist ambao wametazamwa zaidi katika mtandao wa YouTube kwa mwezi uliokwisha, yani mwezi wa Novemba, na mkali Mavokali amekamata nafasi ya 8 na amepata zaidi ya views milioni 5.5 kwa mwezi wa Novemba tu peke yake. Na hizi chati pamoja na takwimu zimetolewa na Charts Tanzania. Sasa Mavokali leo tupo naye. Broda, upo kwenye top 10 ya artist ambao wametazamwa zaidi mwezi wa Novemba pale YouTube. Hii ni kubwa sana mzee wangu. Kwa upande wako wewe unaizungumziaje hii?
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema zake aliyotupatia pumzi. Cha pili, kuwepo katika nafasi hii ya watu ambao walitazama zaidi ya mwezi Novemba, nipo katika nafasi kubwa sana. Mimi kwangu nimejisikia faraja sana kwa sababu nimeamini kabisa the future is real, mapambano ni ya kweli. Naweza nikasema napenda kuwashukuru mashabiki zangu. So cha kuongelea zaidi naweza nikasema hapa ni baraka ambazo wamenipatia na juhudi ambazo nimezionyesha katika kazi yangu. Umeweza kweli kuona kwamba Mavokali anastahili kuwepo nafasi ile. Basi mashabiki bana, nimeachia kitu wamekikubali, wamekipenda, kimeenda viral na majibu yameonekana kwamba tumeweza kufanya vizuri mwezi Novemba na goma letu limeweza kufanya vizuri hivyo bro.
Okay, ngoma yako hii ya Commando ama maarufu kama Mapopo inafanya poa kwa sasa. Ni kati ya ngoma kubwa sana Tanzania. Wakati unaiachia hii ngoma ulitegemea kwamba itakuwa kubwa namna hii?
Cha kwanza naweza nikasema mapokezi haya sikuyategemea, ila niliyawish kwa sababu unajua kila msanii ambaye anataka kuachia ngoma au ana wimbo wake lazima anakuwa amepanga strategy na ana wish wimbo ufike sehemu fulani. So mimi nilikuwa na wish na nilitegemea watu wataupokea, lakini sio kwa ukubwa huu, kwamba nikasema kabisa hii ngoma na wish ingefika sehemu fulani, lakini imenistajabisha. Unajua nilivyoiachia, nimeitease tu kwanza, mapokezi yalikuwa ni makubwa. Unajua nikaona kumbe this thing is serious, unajua. Basi so nilivyoiachia ngoma imepokelewa kiukubwa zaidi, mimi imenishangaza, nikaona da kweli kabisa inastahili hichi kitu. Kwa hiyo mapokezi ambayo yametokea kwenye ngoma ya Commando amenistajabisha sana na sikuyategemea, ila niliyawish, niliyatamani. Kama mpambanaji unatamani kitu fulani kitokee, lakini hukukitegemea. So Mwenyezi Mungu amenijibu pale nilipokuwa nimetamani, kwa sababu ya ngoma ilivyokuwa kali, ukiangalia sound, kila kitu. So naweza nikasema mimi nashukuru mashabiki zangu wote kwa kuchagua hili goma, kwa sababu sio ngoma zote ambazo zinaenda. Ndio maana tunaona kabisa kuna ngoma ambazo mimi nimeachia before zimefanya vizuri, lakini hazikufanya vizuri kama hii. Hii imekuja kubust, imekuja kublow all over the world. So nasema sikutegemea, so imenishangaza hata mimi. Kwangu mimi it's like a surprise, unajua. So naweza nikasema nawashukuru sana mashabiki zangu. I say hii kwangu ni zawadi tosha, kwa sababu wameniaminisha kwamba wananihitaji na bado wananihitaji, wanataka kuona makubwa zaidi juu yangu.
Okay. Lakini hata wasanii wakubwa wanakiri kwamba unapotoa ngoma na ikafanya vizuri sana, huwa kuna ugumu kwenye kutengeneza ngoma kubwa kama ama zaidi ya hii ambayo imeenda mjini sana. So hii kwa upande wako inakupa changamoto kiasi gani?
Kwa upande wangu hii sio kwamba inanipa changamoto, ila changamoto maybe ya kutoa kazi nyingine, ila changamoto ambayo imenipa kwamba natakiwa nifanye makubwa zaidi ya haya. Hiyo ni changamoto. Na naweza kusema kama kweli nimeweza kufanya Commando kwenye uwezo wangu na Mungu akabariki na mashabiki wakabless kabisa. Kwa hiyo wategemee makubwa, kwa sababu huyo aliyomsikia ni Mavokali, so kuna vitu vikubwa zaidi ya hivyo. So Mavokali yupo full package, kuna ngoma kali zaidi ya Commando zinakuja. So wategemee mambo mengi, mambo makubwa sana kutoka kwangu.
Huyo ni Mavokali, hitmaker wa ngoma ya Commando ama ni Mapopo. Leo ameweza kusikika vizuri kabisa kupitia trending za MiniTalk. So kwa update zaidi usiache kufuatilia akaunti yetu ya YouTube hapa hapa ni MiniTalkTz. Kama bado hauja subscribe, make sure unafanya hivyo, una subscribe, una like, una share, una comment pia. Lakini pale Instagram tunapatikana kama MiniTalkTz. Mimi naitwa Ludo.